Hekima. Wale waliuawa katika Yala River, wale walipelekwa Aberdares, wale walipigwa risasi wakauawa na polisi wakiwasimamia. That is what is haunting them. They cannot sleep. Na kwa hivyo tunataka kuambia hao wakuje kanisani, waokoke, so that they stop having nightmares that kuna polisi wanawafuata. And we would like to tell the press, mkikimbilia kuandika uongo, mfikirie. The police force, police service iliongozwa na huyo ni tofauti na ile iko. The police service we have is a professional police service that has no time for politics. The police service we have have no time to go and raid a house at night. The police service that we have itafanya kazi kulingana na sheria. So that police service mlikuwa mnaongea juu yayo sio hii yetu, ni ile ya zamani. Na tuko na police service mpya that is independent and professional. Kwa hivyo tungetaka kuambia Wakenya wote, wewe kama huwezi lala, ukiona your own shadow unaona kama ni polisi. Pole. Pole. Nyinyi kuna polisi mliona pale? Sasa wewe kivuli yako wewe mwenyewe hapa, vile ulitumia polisi kuhangaisha watu, ukiona your own shadow you think it's a police officer. Our police officers have no time to go and follow anybody. Wale polisi tutakuwa na hawa ni tuwapange waende North Rift wakapambana na bandits wale wanaiba ng'ombe na kuua watu. We have no time to deploy our police officers on nonsense na vitu ambaye haina haja. Governor Natembeya, you may not know. Don't have to worry about President William Ruto. Nobody can come between him na wananchi. Kama aliwekwa alikaa nje na wananchi angekuwa rais. Huyu rais alikuwa rais kwa sababu alikaa na raia, hawa raia ya kawaida. Na wacha nikuambie kama hujui, kati ya sisi zote hapa, mimi, Ichung'wah, Cheruiyot, network ya huyu rais yetu na raia ya kawaida iko juu yetu na mbali sana, na ako na network kali. Every day he engages the members of public, wale ya kawaida. In fact, the entire leadership of William Ruto is based on engaging the ordinary Kenyan. And therefore, you should have no worry at any one time that anybody can come between him na wananchi akose kujua nini inaendelea. Your Excellency, finally, hii Nakuru hii yetu hii, tulikuja na wewe hapa rais, na ukawahakikishia ya kwamba wakikuchagua utaangalia mambo yao. Tangu independence hawajawahi pewa waziri. Rais huyo wetu kuweka ahadi yake na watu ya Nakuru na mapenzi yake kwa watu ya Nakuru na kuleta Kenya pamoja, amemteua for the first time since independence Cabinet Secretary for Lands, Housing and Public Works, anaitwa Zakaria Njeru huyu. So Gikaria, hiyo maneno.